Ewasco imeng'oa nanga rasmi mapema hii leo jijini Kisumu kwa mara ya kwanza tangu mwaka wa 2020 baada ya kusitishwa kwa muda kutokana na athari za janga la korona. Michezo hiyo itajumuisha zaidi ya kampuni 50 za maji nchini huku biashara ikinoga jijini Kisumu. Mwandishi wetu Kimotho Karanu na mengi zaidi.
Timu ya kandanda ya Ewasco FC imefungua ukurasa wa michuano mbalimbali ya kampuni za maji hapa nchini kwa kuicharaza timu ya Ruiru Juja FC mabao 3-2 kabla ya kumenyana na timu ya Taita Taveta na kuitumbukiza mabao 2 katika kipindi cha kwanza. Hapo kesho Ewasco FC inakutana na timu ya Kisumu Water katika ufunguzi rasmi wa michezo hiyo katika uwanja wa Moi mjini Kisumu. Bingwa watetezi Nairobi Water katika michezo ya volleyball ya wanadada walionyesha kivumbi timu ya Eldoret Water kwa kuicharaza timu hiyo seti 3-0.
Kwa majina naitwa Ruth Chelena. Okay, hiyo seti ya mwisho tumekuwa na shida ya reception na service, tumeserve nyingi nje, ndio maana opponents wetu wamekuja wamepata scores kama 70. So in the next match tutajaribu tucheze vizuri.
Katika michuano ya wanaume, bingwa watetezi Nairobi Water walifungua ukurasa kwa kuwatandika Nyahururu Water seti 3-0, huku Kisumu Water ikishamiri nyumbani kwa kuwatandika Kirinyaga Water seti 3-0 kabla ya Nyeri Water kuionyesha timu ya Thika Water kivumbi kwa kuwacharaza seti 3-0 na hatimaye timu ya Eldoret Water kuiondoa timu ya Taita Taveta seti 3-0.
So tukiangalia michezo ya mwaka huu ya 11th edition, tuko na vijana wazuri kabisa ambaye tungeomba wizara wa michezo waangazie, sababu kuna talanta nyingi hapa ambaye pia tungefaa wakuwe kwa ligi kubwa ya Kenya ya KCF. Pia waangalie hawa vijana ambaye pia wanaweza kuwa sponsored waendelee na michezo ya maji.
Katika michezo ya darts, timu ya Murang'a Water imeishinda Ewasco FC kwa pointi 3-2. Timu hiyo ya Ewasco sasa inatarajiwa kujikomboa hapo kesho wakati wakimenyana na timu ya Nyeri Water. Timu ya Ewasco FC sasa inatarajia kufungua michezo hiyo rasmi hapo kesho wakati itakuwa ikimenyana na wenyeji Kisumu Water katika uwanja wa michezo wa Kisumu. Kimotho Karanu, TV47 kutoka hapa mjini Kisumu.